Mafunzo ya huduma ya kwanza yanayotolewa kwa mtu yoyote aliyepatwa na tatizo la ghafla. Kikosi cha Zimamoto na Uokozi kwa kushirikiana na wadau wengine wa huduma hii wanatoa mafunzo haya kupitia sehemu mbalimbali, hasa katika mashule. Hapa ni shule ya wasichana Bwiru.
Leo tumefika hapa kwenye shule ya sekondari Bwiru kwa ajili ya mwendelezo wa kutoa elimu, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba tunawafundisha jinsi gani wanafunzi ni kesi ikitokea dharura wanaweza wakajisaidia wenyewe kwa kujipa huduma ya kwanza, ukiwa ni mwendelezo ambao tunafanya mara kwa mara wa kutoa elimu kwa jamii kwenye maeneo tofauti tofauti, kwenye shule, kwenye makazi ya watu, kwenye viwanda, kwenye hoteli. Kwenye upande wa first aid tumeanza, hii ndio shule ya kwanza, lakini kwenye upande wa mafunzo ya mambo ya fire, mambo ya kuzima moto tumeanza muda mrefu tu, kwamba tumeona sasa tuje upande wa pili wa huduma ya kwanza, maana vyote vinaenda kwa pamoja, kwamba huduma ya uzimaji moto lakini na huduma ya kwanza pale mtu anapokuwa ameungua au amepata majeraha mbalimbali.
Mary na Jane hawa ni wakufunzi kutoka nchini Ujerumani. Kwa utaalamu wao wanatuonyesha hatua ya kwanza ya kufanya kabla hujapata msaada mwingine zaidi.
Call the 114.
Hello, this is ambulance service.
Hello, this is Mary.
Okay, where are you, Mary?
I'm at Bwiru School.
Okay, what happened?
A girl falls off the tree and has a broken arm.
Okay, just one person?
Yeah, just one person.
Okay, still stay with the person and the ambulance is coming right now.
Okay, great. Asante. So they will ask you, what's your name? Where are you? These are the two important things. So they will come and they need to know where are you. And then they will ask you what happened. So you can say someone falls off a tree, there's a car accident, whatever happened. And the third important thing, how many patients do we have? Is it just one patient who has an injury or maybe 10 people who has an injury? So when there's 10 people, there will more ambulances come.
Huduma ya kwanza ni huduma ya haraka na hutolewa pale ambapo wakati taratibu za kumpeleka hospitalini mgonjwa zikiendelea. Namba za kupiga huduma ya haraka na kupata msaada ni 114 ambayo ni bure. Wanafunzi wakauliza maswali.
Ya kwamba kuna njia ambayo umesema unamweka mtu kama you may find someone amedondoka hivi chini, afu unamweka katika nini recovering position ili yani azinduke kama alikuwa amefaint. Sasa naulizaje, kwa mfano labda mtu unakuta kagonga na gari, yani sio ile direct amegonga kabisa hivi ametoka damu, no. Unakuta mtu labda nini ka faint yani. Sasa is there any way ya kumsaidia huyo mtu apart from hiyo recovering position, au ndio hiyo only one method?
Pamoja na kutoa elimu na mafunzo haya, lakini jeshi la zimamoto lina mpango wa kuanzisha klabu maalum shuleni hapo. Mwalimu mkuu wa shule ya wasichana Bwiru naye akapata nafasi ya kuzungumza na wakufunzi hawa, lakini pia akikabidhiwa baadhi ya vifaa vya huduma ya kwanza.
Ugeni huu kwangu ni umefika katika wakati mwafaka, na kwa vile sio mara ya kwanza tumeshirikiana na hao watu, hasa tangu majanga ya moto yalipoanza kutokea mara kwa mara katika shule za sekondari, vyuo na sehemu nyingi zenye taasisi. Tumekuwa tukishirikiana na Jeshi la Zimamoto mkoa wa Mwanza ambao wamefika mara nyingi kukagua maeneo yetu, kutuwezesha pia ufahamu kuhusiana na namna ya kuweka vifaa ambavyo vinaweza vikatambua na viashiria vya moto.
I got a lot of lessons about first aid, about calling the emergency as 114, and about other precautions which are very useful to our country and even for school things. So we are also welcoming them next time to help us to learn a lot of things which were just out of our education level. We're grateful. We thank them for their time and their management. We are welcoming them at Bwiru Girls High School. We are very happy. Thank you.
Tumejifunza jinsi ya kumhudumia, kumpatia mtu first aid kwa mtu ambaye ameungua, kwa mtu ambaye ana matatizo ya nose bleeding, kwa mtu ambaye ameungua na moto, jinsi ya kuzima na jinsi ya kumpatia huduma ya kwanza.
Dr. Marco Hing yeye ni mdau mkubwa katika shughuli hii na hapa anasisitiza umuhimu wa namba 114.
Leo tumepata bahati ya kuja shule ya wasichana ya Bwiru, lengo kubwa likiwa ni kuwapa elimu ya huduma ya kwanza, lakini pia kusisitiza matumizi ya namba 114 pale wanapoona kuna dharura yoyote na wanahitaji msaada. Kwa hiyo kwa mwaka huu malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanatumia namba 114, tuweze kupokea simu nyingi zaidi, kwa maana kwamba tangu mwaka jana tumejipanga vizuri kwa kuwa na usafiri ambao tuna ambulance yetu ambayo iko kituo cha zimamoto, lakini pia tumeshafundisha bodaboda wa kutosha, tuna vifaa vya kutosha, na pia leo tumeweza kuambatana na wageni ambao ni marafiki zetu kutoka Ujerumani ambao pia wanaendelea kutupa sapoti kuhakikisha kwamba tunatanuka na watu wengi wanapata huduma hii. Kwa hiyo kwa kumalizia ni kwamba kwa mtu yoyote unayeona dharura yoyote hapa mjini, tafadhali piga namba 114 na tupo tayari kutoa msaada wakati wowote.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.